Kichwa cha habari kinasema The Sacrificial CS Inside the Deadly Plot to Force John Mbadi Out Over 12 billion Kenya shillings State House Looting. Nataka uipate taarifa yenyewe. Recent allegations surrounding a 12 billion Kenya shilling State House scandal have sent shockwaves through the political landscape, reportedly putting Treasury Cabinet Secretary John Mbadi at the center of a high-stakes exit plot. Critics and insiders suggest that deadly handlers within the presidency are orchestrating a narrative to scapegoat Mbadi for unauthorized expenditures to protect higher-ranking officials. This turmoil comes as the government faces intense scrutiny over Article 2 23 withdrawals, with the necessity of a forensic audit becoming the primary demand of an increasingly skeptical public and opposition. Saitabao Ole Kanchory, the former chief agent for Azimio, has added fuel to the fire by explaining why the recent conduct of ODM allied cabinet secretaries would have deeply disappointed the late Raila Odinga. Kanchory argues that John Mbadi, Opiyo Wandayi, and Junet Mohamed have abandoned their roles as people's watchdogs to become core cogs in the very machinery they once criticized, by allegedly prioritizing their survival within the broad-based government over the transparency Raila championed. Kanchory suggests these leaders have effectively orphaned the opposition's core values. The necessity of analyzing the specific utterances of these leaders reveals a perceived betrayal of ODM grassroots. During recent public addresses, Junet and Wandayi have been accused of moving toward a two-term endorsement for President Ruto, a stance that Kanchory claims contradicts the mandate given to them by the party. This shift in loyalty is seen by many as a survival tactic amidst the 12 billion Kenya shilling scandal, as leaders scramble to align with the executive to avoid being the next sacrificial lamb in a cabinet reshuffle or corruption probe. Evidence of a State House meltdown is further supported by the recent reports from the Controller of Budget, which highlighted billions of shillings withdrawn for travel and hospitality during a period of national economic austerity. Mbadi, as the head of the National Treasury, finds himself in a precarious position, forced to defend these disbursements while simultaneously trying to implement the unpopular privatization of state assets. The necessity of tracking these late-night Treasury approval is critical, as they provide the factual basis for the looting claims currently being used to decampaign the ODM wing in the cabinet. And ultimately, the potential exit of John Mbadi and the alienation of other Raila loyalists could signal the final collapse of the broad-based experiment. If the 12 billion Kenyan shilling scandal leads to high-profile resignation, it will validate Kanchory's warning that the opposition was swallowed rather than incorporated. As the 2027 general election approaches, the necessity of a clean break from current administration becomes more apparent for those who wish to salvage their political futures, making the next few weeks a defining moment for the remains of the Azimio coalition. So Mimi I'm telling you kwamba kuna watu hapa wao kusupport serikali haimaanishi kwamba kuna mazuri ambayo tayari wameona watu wanapokea, na sasa ni kitu ambacho inabidi wasukume kwa ajili ya watu wengi zaidi kupata mafanikio au mazuri hayo kutoka kwa serikali hii hapa. Wengine tayari wanaisupport kwa sababu ya maovu ambayo tayari wameshafanya. Ni maovu ambayo huwezi ukayakimbia. Unawekaje sahihi hela zingine zitoke, alafu zikishatoka imeshajulikana kwamba imetoka, whether wanazitoa usiku au wanazitoa mchana, unakimbia unaenda wapi? Inabidi ubaki pale pale na muhakikishe mlichoanza kinaisha. Mtazamaji wangu, controller wa budget amekuwa akituletea taarifa mbalimbali au niseme taarifa tofauti tofauti, and how I wish wananchi wangekuwa wanajua au wangekuwa wanaelewa namna hela zinavyotumika hapa. Ya, mimi hata sijui kama bado mngeamini hii serikali na sijui kama bado watu wangekuwa wanajitokeza hivyo ambavyo wanajitokeza kwenye baadhi za mikutano ambazo wanazifanya hawa viongozi kwenye hii serikali ya William Samoei Ruto. Pesa nyingi sana zinatolewa, umenielewa? Pesa nyingi sana zinatolewa, lakini wana sababu zao. Mwisho siku wanapozitoa hizi hela, unaambiwa kwamba hii ni ya usafiri, hii hapa ni ya State House kufanya A, B, C na D. Lakini najua pia na wananchi wanaonaga hizi hela ambazo zipo, and kwa sababu sisi tulishawekaga kwenye vichwa vyetu kwamba siasa huwa ina pesa, so leo hii tukiwaona wanasiasa na pesa huwaga hatutaki tena hata kuuliza walitoa wapi. Yaani bora tu sisi tulishaamini kwamba siasa huwaga ina hela nyingi. Nadhani imeshafika hatua ambayo wananchi wanatakiwa kuwa makini sana na hawa I mean, hawa viongozi, kwa sababu kuna mazoea. Nadhani imeshakuwa mazoea kwamba siasa ina pesa. Haitakiwi kuwa kwenye level hii ambayo tunaiona leo hii kwamba mtu anaweza akatoa milioni 50, mwingine anaweza akatoa milioni 100. Kwani wao wanafanya biashara gani jamani? It's that time hata mwananchi anatakiwa kujua hata rais analipwa pesa ngapi kwa mwezi, marupurupu ya rais inakuwa ni shilingi ngapi kwa mwezi au hata kwa wiki au kwa siku. Yaani mimi naamini hivi ni vitu ambavyo kama tunaweza tukavijua vitatusaidia kabisa kupigana na ufisadi ambao sasa hivi umekita mizizi na inaendelea tena kwa ubora wake. Yaani ufisadi unaendelea tena kwa ukubwa wake, au niseme kwa ukubwa zaidi. Umenipata mtazamaji wangu? So naamini tuko nyuma kwa sababu bado hatuelewi tu jinsi mambo yalivyo. Laiti tungejua namna vitu vinavyoendeshwa au vilivyo sasa hivi, wengine wetu hata tungehudhuria hata mikutano za hawa wanasiasa ambazo mwisho siku pia zinatumika kuhakikisha kwamba tunadanganywa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hizo ndo mikutano ambazo tunaambiwa mambo yanaenda vizuri, lakini inabidi tu support kwa sababu mwisho siku kuna mihela fulani ambayo tunaachiwa, tunapewa kwenye mikono yetu. Umenipata mtazamaji wangu? So ni baadhi ya vitu ambavyo lazima pia tuviangalie kwa undani zaidi. So hizi scandals najua kwa sasa hivi hazita, najua kwa sasa hivi inaweza ikawa vigumu sana kufuatiliwa kwa sababu wanaohusika ndo wale ambao wapo kwenye serikali na ndo wale wale watu ambao waga wanaambia wanaotakiwa kufuata wanaofanya ufisadi. Yani ni ngumu, ni ngumu. Sasa nani anawafuata? Yani watu ni nani kama wafuataji wenyewe lazima waambiwe wafuate, na wanaosema kitu kifuatwe ndo wanahusika kwenye ufisadi. Niambie tunafanyaje hapo sasa? Unaona inakuwa ni vigumu. Haya maneno sometimes yanakuwa magumu, lakini inabidi muda mwingine tukubaliane tuna tu accept kwamba taifa tunalo, viongozi wanasiasa wapo. I'm not talking about viongozi kwa sababu viongozi hawezi kufanya vitu kama hivyo. You can imagine kama bilioni 12 Scandal ya bilioni 10 12, wewe unajua 12 billion, mtazamaji wangu, 12 good billion. Hiyo ikipotea, hiyo ina uwezo wa kubadilisha mambo mengi sana kwenye taifa hili. I'm telling you, ina uwezo mkubwa kabisa wa kubadilisha vitu vingi sana kwenye taifa hili. It's that time. Naamini it's that time wananchi waanze kufuatilia ni kitu kipi kinafaa, kitu kipi hakifai, na haya yote tutayajua tu kama tutaelewa nchi yetu jinsi ilivyo, kujua viongozi wetu wanatumia hela kiasi gani kufanya nini, wanalipwa hata mshahara ambao unatoshana vipi, marupurupu zao zikoje, usafiri nini, na hivyo vitu vyote ambavyo waga mnaviona hapa. La sivyo bado tutapitia muda mgumu sana. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi hakikisha una subscribe, yani unajiunga na familia kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, subscribe, utakuwa umeni support sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.